Sasa hivi ukiingia katika mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa X zamani kama Twitter, kuna hiyo picha ambayo unaitazama hapo juu ya huyu mdada anaitwa Bonge la Dada, si unaelewa? Na kama una mfuatiliaji mzuri zaidi wa mitandao ya kijamii bana, unajua utakuwa umekutana na hii picha. Sasa hivi ina trendi sana kwenye hizi mitandao miwili, nazungumzia mtandao wa Instagram pamoja na mtandao wa X zamani kama Twitter. Anaitwa Bonge la Dada au Queen Fraison. Of course huyu ni mchezaji, ni dancer kutoka hapa Tanzania ambaye sasa hivi anafanya vizuri zaidi kwenye dancing au kwenye uchezaji, kwa sababu sasa hivi anapiga show nini, na wengi tulimfahamu kupitia show moja ambayo ilikuwa ni utambulisho wa EP ya Mbosso inaitwa Room Number 3. Sasa baada ya utambulisho ule, huyu hapa Bonge la Dada alicheza vizuri sana na wengi wakapenda miondoko yake, the way ambavyo alikuwa anacheza. Hiyo sio issue. Issue ambayo imenifanya nije hapa ni kuhusiana na trending ya hii picha ambayo yeye pia alipost kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram na pia akaisindikiza na caption inayosema, "Niliambiwa nile jasho langu jamani, hayo mengine nisameeni tu." Umeona, na akimaanisha kwamba bana, hicho ambacho anakionyesha hapo kwenye hiyo picha bana, aliambiwa ale kwa jasho lake, kwa hayo mengine watu waweze kumsamehe. Lakini huko huko katika mtandao wa X kuna jamaa mmoja pia ambaye yeye amekuja ametia komenti yake ambayo ameacha swali kwa wengi sana, na huyu ndio amekuja kuzua kidogo maswali mengi kuhusiana na hii posti ya Bonge la Dada. Akasema Bonge la Dada anafurahisha sana kama si ndugu yako, na hili ni moja kati ya swali ambalo kila mmoja amebaki kujiuliza, nini jamaa alikuwa anamaanisha kwamba bana, Bonge la Dada anaweza akawa anafurahisha the way ambavyo anacheza, lakini ule uzuri, muonekano wake anavyokuwa kwenye stage, ndiyo kila mmoja anafurahia the way ambavyo Bonge la Dada anacheza, lakini kwa upande wake yeye ana maana na anaonelea kabisa Bonge la Dada anafurahisha sana kama si ndugu yako, lakini kama ni ndugu yako, huenda labda ni dada yako, ni mdogo wako au ni mamdogo wako au ni ndugu yako tu yoyote, kuna namna kama vile afurahishe, lakini ni kwa upande wake yeye. Kwa upande wako pia ambao unatazama video hii na unafuatilia story hii, of course unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment section, huyu hapa jamaa alikuwa anamaanisha nini baada ya kusema Bonge la Dada anafurahisha sana kama si ndugu yako? Labda ni muonekano ambao pia anaucheza, labda ni the way ambavyo anajiexpress kwa watu, the way ambavyo anajiachia mbele ya stage, na lengo kubwa ni kufurahisha mashabiki zake. Niachie komenti yako hapo chini, lakini pia unaweza ukaniambia ni kipi ambacho kikubwa zaidi kinakufurahisha kwa Bonge la Dada, lakini kwa upande mwingine pia ni kipi ambacho hakikuvutii kutoka kwa huyu hapa Bonge la Dada. Mimi naitwa Amoni himself Mr. Code 133 and this is MONY TV Online. Asante kwa wewe mtazamaji ambao umeshakwisha subscribe my YouTube channel na kuwa familia ya MONY TV Online.